Tangu kuanza kwa vita kati ya majeshi ya Urusi na majeshi ya Ukraine mnamo Februari mwaka 2022, Ukraine imeendelea kupata msaada wa kijeshi, wa kifedha kutoka kwa Marekani na washirika wake wengine kama vile Ujerumani, Itali na Uingereza na nchi nyingine nyingi za kimagharibi na Umoja wa Ulaya, hasa wanachama wale wa NATO. Msaada huu wa kijeshi ambao Marekani imekuwa ikiutoa kwa Ukraine na Ujerumani sasa imekuwa ni moja ya nchi kubwa sana ambazo au washirika wakubwa sana ambao wamekuwa wakitoa na wao msaada wa kijeshi pamoja na fedha wa silaha mbalimbali. Kama vile tunafahamu Ujerumani ni moja ya nchi ambazo zimetoa fedha nyingi sana, lakini mbali na hivyo pia walikuwepo katika majadiliano ya kuweza kutoa silaha zao za cruise missile au makombora yao ya cruise yale ambayo yanajulikana kwa jina la Taurus. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Ujerumani wametangaza kwamba watapunguza msaada wao wa kijeshi kwenda Ukraine kuanzia mwaka ujao. Na msaada huo unapunguaje? Msaada huo unapungua kutoka euro bilioni 8 na utapungua kushuka takribani euro bilioni 4, yani nusu ya hiyo fedha, takribani euro bilioni 4.3. Hicho ndo kiasi ambacho kitapungua kuanzia 2025. Unaweza ukaona ni kiasi kikubwa sana kimepungua. Kwa nini sasa wameweza kupunguza kiasi hicho? Kwa sababu wenyewe tayari Ujerumani na wenyewe wanapambana sasa kujijenga, kwa sababu tunajua nchi nyingi sasa hivi za Ulaya zimeongeza sana matumizi yao ya kijeshi. Kwa hiyo Ujerumani na wenyewe wana mpango wao mpya ambao waliuanzisha. Huo mpango mpya ambao waliuanzisha ni mpango wa kujijenga kijeshi kwa miaka hii inayokuja, ambao watajijenga kwa awamu, ambao huu wanauita Zeitenwende. Huo ndo mpango wao huo wa kijeshi ambao unaitwa hivyo, na ni mpango mkubwa tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, ambapo wametenga takriban euro bilioni 100 ili kukamilisha mpango huo, kujenga viwanda na kujiimarisha. Na hii tutaiona sana kwenye nchi za Ulaya na nchi za NATO, ambapo zitaendelea kujiimarisha kijeshi zikijiandaa kwa uwezekano wa vita na Urusi, kwa sababu kwa hali yao ya sasa hivi hawana uwezo huo. Kama inatokea vita vya Urusi, Urusi anaweza akawazidi vibaya sana, kutokana na kwamba wenyewe hawana stock ya silaha, hawana maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo sasa Ujerumani hiyo ndo imekuwa sababu ya wao kupunguza, lakini hii wamepunguza pasina kujali kwamba endapo Rais Trump kama atashinda, ambapo kuna uwezekano mkubwa akashinda, kama atashinda nchini Marekani, hii itapelekea kwamba Ukraine pia asiwe na uhakika wa mkopo. Lakini tayari wao wanasema kwamba wameshapitisha ile hatua ya kutoa faida za ambazo zitakuwa zinapatikana kutokana na zile asset za Urusi za zaidi ya dola bilioni 300 ambazo ziko kwenye mabenki yao mbalimbali huko Ulaya. Wenyewe wamesema kwamba hata kama wanajiamini hivyo kwamba pengine hata kama Trump atarudi na kukata msaada, ile faida itaweza kukava mahitaji ya Ukraine, na faida hiyo inatokana na zile zile hela za Urusi ambazo wao wamezishikilia kwenye majeshi yao. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo imeshtua sana kuona kwamba Ujerumani ameweza kufanya hii wanaita turning point, au kubadilisha mawazo yake na kuona aweze kuwekeza zaidi kwake na kupunguza msaada huu kwenda kwa Ukraine. Ukraine bado hawajaja na kauli yoyote ya kuweza kuongea, lakini kwa maendeleo yoyote na mapya yoyote ya kimataifa na habari nyingine nyingi mbalimbali, endelea kubaki nasi SNS.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.